Hivi tunaye bingwa upande wa kinadada kilomita 42 ambaye amemaliza katika nafasi ya kwanza muda mfupi uliopita. Karibu sana dadangu, majina?
Kwa majina naitwa Pauline Mutua Sami nimezaliwa Kitui County. Nafurahia sana kwa sababu huku ni nyumbani. Nimeleta ushindi nyumbani kwetu na ninashukuru kwa sababu nimezaliwa katika hii weather na nilikuwa najua hii weather kwa sababu nimezaliwa huku nitabeba hii race. Yeah.
Matayarisho kwanza kabla ya siku ya leo, matayarisho yalikuwa namna gani?
Okay, katika matayarisho kuna kuanga na obstacles. Huwezi sema mazoezi ni rahisi, kuna changamoto ambazo saa zingine usemi, saa zingine unasema. Ni kuomba Mungu tu na kujikasa.
Ulikuwa unatarajia kwamba mwisho wa siku utaweza kuibukia mshinda hii leo?
Sikuwa natarajia kabisa kwa sababu the last 2 weeks nilikuwa na changamoto ya hamstring. So nilikuwa tu na train lakini mazoezi ikuwa inaingia mzuri juu nilikuwa naumwa sana. But kwa ile determination nikaambia Mungu anisaidie. Nikiingia top 10 nitashukuru Mungu kwa sababu hii mbio sio wewe peke yako. Hii mbio ukiingia katika competition huwezi sema wewe ni number 1 kwa sababu sio wewe una train peke yako. Wakimbiaji ni wengi na kila mtu amejiandaa, hakuna mtu analala. So nashukuru Mungu, sikuwa najua kama nitabeba kabisa, lakini nilikuwa najua kulingana na weather ya nyumbani nitaingia pahali. Yeah.
Sasa baada ya ushindi huu unatarajia nini?
Okay, hii ushindi kwa saa hii siwezi enda ng'ambo kwa sababu marathon sio rahisi. Kwa sababu nimemaliza full marathon, nitaenda nikae chini nipumzike, alafu mimi ni mkimbiaji wa APS Administration Police. So kuna our championship inakuja next month. So sitaenda mbio ingine. Hii imenifungua kwa the coming our championship.